Ili wajue venye tumesikizana, venye tunashirikiana na hii mambo. Naongea na Jacqueline. Shika.
Hello.
Hello Gachoka, how are you my brother?
Fine, thank you.
Oh, mi ndio Jacqueline.
Ehe.
Najua umeniona tu kwa mitandao.
Niliona sio tena sikuweki TikTok sana, ninatumiwa tu nione.
Ehe.
Nikakuonea hapo.
Okay.
Yes.
Sasa nimeona tu hii mchezo ya paka na panya ili tumalizane tu nayo.
Okay.
Mimi sina shida na wewe at all.
Yeah.
Na si unajua ile kitendo rafiki yako alifanya si mzuri na sisi wote tu,
Kabisa.
so mimi sina issue na wewe, nilikuwa naomba tu kama unaweza tusaidia tu at least, unaona hata Peter akijitokeza hivyo hii kesi inaweza isha haraka, lakini akiendelea kujificha, yes, akiendelea.
Inaweza kuwa simple.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So take your time.
Ameongea after James ameongea.
James Kiarie, yeah. James Kiarie.
I want to beg and humbly request this court to allow me to bring Sammy, because Sammy is part and parcel of this matter.
Now, before we bring Sammy, okay, bring Sammy. And I don't know where Sammy is not a victim.
Because he's part and parcel.
Yes.
Because Sammy is the one who shot the first clip. Sammy is the one who took the pictures of the Gachoka's car. Sammy is the one who knew where Gachoka na Peter K was in Solai. Sammy is the one who was, yes.
Okay, leave the other job for me. Leave the other job for me right now, and the prosecution and this court.
Your Honor, the username, please.
So up Sammy, up Sammy.
The username, please. What's his username, James?
Username of Sammy.
James, what's the username? Mr. James? Sammy?
I think I'm call. I think I'm call. So Madam Prosecutor, hapa kuna
Yeah, Kumuli.
Let me just
yes, go ahead. Wanapigana simu. So guys,
Yeah, I think he's asking for the username.
yes. Ameingia kwa kikombe. I want to address this court, guys, really bit quick. The way I'm seeing these things turn, ni kwamba there's a lot of loopholes hapa. Sitajificha kwa hiyo jambo. Koti hii ama mahakama hii inatambulika TikTok mzima kwamba ni koti ya haki na huwa hatupendelei na huwa hatupaki mtu matope, hata kama DCIO anaondoka kwa hatamu zake za hii kesi, lakini ukweli nao pia ubaki ukijulikana. Nimerealize kwamba James Kiarie kuna vitu anabadilika, akibadilika, anaendelea kubadilika, na whenever he's been cornered he wants to bring someone else mwenye hatukuwa tunajua, but tunapeanaga ruhusa na tunakupatia chance pia upate justice yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo hapa kuna mambo, na in the meantime niko na watu wawili nataka wapandishwe, bibi ya Sammy, bibi ya James apande hapa juu na huyo Sammy apande hapa juu.
Okay, what's the username? Username yake ni gani, James?
Your Honor, may I bring to your attention?
Yes, please go ahead.
Unfortunately, very serious evidence has been deleted by Madam DCIO. Unfortunately. Anyway.
Yeah, you play the
Senior Counsel Truth Watchdog, nilikuwa nimesema nimetuma the same documents, though I'm sorry, nimedelete juu ni same documents. Nimetuma times two, pole pole. Lakini ni same, you can play.
Okay, sawa sawa. Now James, what is the handle?
Honor, not true, but it's okay.
What is the handle username ya Sammy? Since you want us to bring Sammy hapa. Anajiita nani?
Si ni huyu? Si ni huyu ndio Sammy?
Sammy ndio huyo, ni huyo eh.
Ameshapanda.
Mpandisha kwa kizimba juu.
Okay, sawa. Ni bibi yake James ndio sijui ni nani kwa hapo kwa guest.
Haya, naomba koti wanipe one minute ni summarize kabla
Sami si bibi ya mtu, Sami ni bond.
No, hakuna kusummarize.
mtu mwingine achukue.
Tulia, tulia DCIO. Summary yako itaisha saa hizi.
Okay.
Tulia bwana. So, Sami
Na James Kenya nasema ni kama bibi yako ako kwa guest. Watu wanasema up wife. Sasa ndio nashangaa.
tutapandisha.
No, no, no. No, I'm sorry, I cannot include her on this list.
Okay, sawa. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, sawa sawa.
Thank you.
All right, sawa sawa. So, Sami, introduce yourself. Hii ni TikTok High Court. Unazungumza Kiswahili.
Asante sana, nimeshukuru sana na kwanza mumenitoa kwa wazee. Unajua saa hizi ni weekend na watu wako mahali wanapumzika, hata niko I'm not in a good position na simu yangu pia inaelekea kuzima, lakini simu zimekuwa nyingi sana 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 mpaka nikasema ni vyema nije hapa. Mimi naitwa Sami Samuel Wanjiru, wengi wananijua hivyo. Mimi ni mtangazaji wa redio kwenye miaka mingi, nafanya matangazo kwenye Roko Radio na mimi ndio nilipata James mara ya kwanza. James alinipata wakati James alinipata akanielezea kisa chake, na nikaona ni vyema, si haikuwa vyema wakati huo mwaka uliopita mimi kupeperusha matangazo hayo. Tulikuwa tunafanya kipindi na ndugu ya Bishop JJ Gitahi anaitwa JJ Junior. Kipindi ilikuwa inaitwa Mwedi Gutaro ni Mwedi Umenyo ina Kikuyu Radio Station. Sasa kipindi hicho nilikuwa nakifanya siku ya Ijumaa mosi. Sasa nikaambia James vile ambavyo mambo yalivyokuwa wakati huo, nikamweleza hatutaweza kupeperusha hichi kipindi, wacha uende hospitali. Mimi ndio nilimpa James pesa za kwenda hospitali. In fact, wakati James alinikuta hakuwa akiwa sawa kabisa, alinikuta mpaka akiwa na Pampers. Sasa mimi nikamwelezea James, wewe tulia kwanza, tukishamaliza haya mambo, ukishapona nitakupatia nafasi uje tuweze kuwa na matangazo ya moja kwa moja ya kipindi hicho ambacho nilikuwa nakipeperusha siku ya Ijumamosi. Tutoke hapo kwa sababu mambo hayuko hapo. First of all, I'm so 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 disappointed, very much disappointed, very much disappointed. Tumekuwa tukiwasaidia kumpata prophet, information zote tukipeana, mnakuja mnazileta hapa. Wakati mwingine tunaenda kumkamata, mambo yanakuja hapa. So kuna wakati alikuwa kule Mangu, tukatangaza na tukasema ya kwamba tunamuendea. Sijui vile kulienda information ikafika ya kwamba amepatikana mahali yuko anahepa. So tukipata information inakuja huku. Haya, mimi ndio niliyetoka na mambo ya 70,000, sio mwingine, uliza mimi. Na nilitoka na hayo baada ya kuyapata ya kwamba kulikuwa na huo mpango. Mimi kusema hivyo already yakaja yakatangazwa hapa ya kwamba ati kuna 70,000 zinatolewa.
Kulikuwa na mpango gani?
Huyu mtu wakati alisikia,
Twende polepole. Roko Radio, tulikuwa na mpango gani wa 70,000?
unajua mimi unajua saa hizi nimetoka kwa wazee, kwa hivyo utaniruhusu tu niende kwa ile spidi ambayo ninaweza, tafadhali.
Twende polepole.
Mimi nilisikia mpango ulikuwa ni OB ichukuliwe, watampe na OB, na nikasema hayo, lakini si kusema yaje yatangazwe hapa, kwa sababu yule ambaye aliyetupa hiyo information ni mtu wa karibu sana na ndiye alikuwa anatusaidia kumpata prophet.
Okay.
Wakati alisikia ya kwamba pesa zimeanza kutajwa, ati pesa zimetolewa, au watu wote wakaogopa kuendelea kupeana information. Jambo lingine, sisi ni majirani huku, so wakati ambako tunajitolea, mtu anajitolea kusaidiana na information hiyo, ni kujisacrifice kubwa. Wakati ambako tunajitolea kukuja hapa kuwapatia information, alafu mnakuja hapa kutuanika, hiyo sidhani ingewezekana. So mimi ningeomba hivi, na haya ndiyo ambayo ningesema ya kwamba pointi na
Roko Radio unakatika, tafuta mahali pazuri tukupate vizuri kwa njia safi.
ambao
Roko. Madam Prosecutor unamsikia? Mimi anakatika kwangu.
yakishasemwa kule hayafai kabla tujapata.
Sikii Roko, hatumsikii kabisa.
Another thing, mimi hapa niko na yule damu ambaye
Roko kidogo hausikiki.
Madam Prosecutor Roko unamsikia? Sisi anakatika sana.
Ah, ah, simsikii, Your Honor, simsikii at all.
Okay, Bwana Sami unaenda ukipotea.
Anaenda. Rocco, Sami ame mute, amejimute.
Madam Prosecutor, hata wewe si ungemalizia tu na umesema Rocco alafu ka rectify.
Okay, pole then.
No, umesema tu ni sawa Rocco. Okay. Chekeshe kidogo nawe. Koti iko serious hivyo. Ehe. What? So guys, that is Sami from Rocco Radio. Na kulingana vile Kiare sijui kwa nataka aseme nini. Kiare, panda hapo kwa nini? Kwa kizibo tueleze, manake hapa ni kuona kwamba alitaka kutuambia ni yeye alikuleta kwa limelight and all that stuff, na ni kwamba tumekuwa mkileta mambo yote. Kwani ulikuwa hujui haya mambo yote yanafanyika hapa kwa TikTok? Na sijui jambo lako la kumleta hapa ilikuwa ni kuhusiana na nini, because there's no point hapo. Kwangu mimi hakuna point. Madam Prosecutor, kuna point umesikia hapo to Watchdog, senior counsels concerning what we are talking now? Ama mimi ndio sielewi?
I beg to approach the bench.
Honestly, sijasikia.
Yeah.
I think pia mungemuuliza Sami kama ile 70,000 was directed to me because
So
No, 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 not relevant.
okay, so amesema 70,000 ni yeye ametokana nayo kwa sababu ilikuwa aende afanye sijui nini na nini, na hapo ndio alikuwa anasema, lakini amejitetea haraka haraka akasema kwamba ametoka kwa wazee. Na wanaposema kwamba alikuwa kwa wazee inamaanisha yuko katika hali ya kujivinjari, kukunywa, wanakunywa. So I'm a trainer tested also in that field of journalism. Ukishasema kwamba niko katika mvinyo, unaweza jitetea useme kwamba nilikuwa naongea hivi nikiwa mlevi. So I know how these games play. As per now, Sami, tutakuhitaji baadaye. Maybe kesho ama kesho kutwa ama Monday, lakini for now I don't see your job hapa kwa leo. Labda munipinge, muniambie, because this is not what we really have to. Ama namna gani, namna gani nani? DCIO nani? DCIO?
Yohana?
Yes.
Ehe.
So now Kiarie, kuna kitu ya mwisho, kuna kitu?
Yeah. Yes, niko na kitu. Sasa
Panda kwa kizimba, yes.
hapa kuna kitu Sami amesema. Wakati tunajaribu kushika mtu kidogo kidogo ameepa. Haya, wacha nifike hapo. Wakati we were expecting the information from Sami, from whoever mwenye tulikuwa tumemtuma hiyo siku aende aongee na mwenye atatupea huyo mtu, because walisema sisi si watu wabaya, tunajua Peter K alifanya kitu mbaya. Now we are going to talk to our friend, pia yeye asikuwe kwa shida juu gari yake ilitumika. These people walikuwa wameamua hawataki this evil thing ina happen kwa this society na ina happen around them and they are friends. So wakakubali kumtoa ili lawama itoke kwao, ili garage yao isikuwe occupied, because I told them garage yenu inakuwa occupied. Unaona? So wakaniambia nani anaishi kwa fear, Gachoka anaishi in fear, hata yeye anajificha because hii kesi itamlalia pia yeye. Haya, tulikuwa tuna plan everything smoothly until wakati tulimtuma nani aende alete data. Kufika huko akaenda akachukua askari wakaoccupy nini ya Gachoka, kuconfuse Gachoka ndio asiongee. Are you getting me? Ndio Gachoka asiongee, asimtoe Peter at all, because this person is waiting ile 300,000 ijae kuwe 1 million. That was what was happening. Akaenda aka confuse, aka occupy the nini garage without telling me and without telling the police officer which was handling our case. So wakati nani Wachira huyu mwingine, huyu Wachira alikuja kwa gari akapigiwa na Gachoka because they are friends, na nani aliniintroduce kwao, Sami mwenye amekuwa hapa, na Sami pia aliintroduce hawa watu kwa Honorable Makarena. So Honorable Makarena was communicating pia with these people. So mimi nilikuja kuwajua baadaye kama wana communicate na Honorable. So Gachoka akaingia akaniambia sasa, nikamwambia poa, akaniambia I'm so disappointed. Yani we are trying to clean our society, kuwapatia mtu roho safi akuja jiexplain, wamalizane na nani venye huyu anataka pesa sijui nini, wamalizane mambo zao, na nyinyi mnatubetray Kwa nini hamtaki Gachoka aongee? Nikamuuliza what is going on, na tulikuwa na askari hapo ndani. Tukamuuliza WhatsApp, akasema si nani ameenda na askari kuoccupy nini ya Gachoka. Sasa Gachoka amesema aongei. Oh my God, akaharibu. Naona akaharibu kabisa. Sasa tukashindwa, what are we going to do now? Tutafanya tukapiga plan mbio mbio, mimi niongee na yule tulimtuma, tumwambie aki please there was a misunderstanding because police wanafanya part yao investigation na sisi tunafanya part yetu. So polisi ndio wametuma watu wafanye nini? Wakuje kwa garage na sisi bado tuko na ile deal yetu yenye tumefanya. So please don't stop, don't stop kunini kutupatia huyo mtu. Nikawa convince mpaka wakakubali. So nani akarudi back, huyo mwenye tulimtuma akarudi back akamwambia tena okay, pole, nasikia ni polisi ndio walikuwa wanafanya nini investigation na wakafanya hiyo mistake. So nikawaambia hiyo mistake haita happen, let us continue with our shughuli. So wakati nani alikuja huyu James, tukauliza James, James, why are you doing this? Mbona umeenda kuoccupy garage na unajua we are depending on this person atupe information. Akasema hapana, si mimi, si mimi, sijui nini. Wewe Wachira akamwambia ni wewe, ni wewe, hata ndio hii simu walikuona, walikupiga hata picha, ulikuwa na mask. Sasa kusikia alikuwa na picha na ni mask, akanyamaza. Tukajua huyu ni betrayer. Kidogo kidogo akasema wacha niende hapa nirudi. James alidisappear, alienda akiendanga, hakurudi. Sasa tumekaa hapo tunangoja James arudi, tukaanza discussion, na mbona James ana behave like this? Na hizo nini ziko hapa nani, naomba Truth Watchdog aplay juu sita explain, wacha aplay. Why is James behaving like this? Na tukaamua tukasema, hey, James juu anataka do. Hapo ndio ilitokea nani, Truth Watchdog, hebu play. Usiplay kwanza hii ya mwisho yenye nimeandika message, play hizi zingine mbili kwanza. Thank you. Play hizi zingine.
Nadhani sasa umesummarize kabisa kabisa. Haya, panda juu hapa kwa Kizimba James.
Oh, nimalize.
Au ushamaliza?
Nataka acheze recording kwanza.
No, ushamaliza. Ah, tutakufungua live yako.
Okay, wacha nimalize basi ndio acheze.
Tutaanza, ngoja kidogo. Madam, huwezi maliza leo. Pole, utaweza fungua live ukaenda kulia useme tu tupatia chance.
Okay.
I've given you chance. No problem. So, pandisha kiari hapo juu. Because sioni ukimaliza mwaka huu, hata wacha kesho. Sioni ukimaliza mwaka huu kulingana vile iko. To Watchdog hizo video.
Aya, wacha nimalize. Kuna Yohana, naomba, I'm requesting.
Yeah.
Kuna message yenye nimemtumia Truth Watchdog that shows that we were going to arrest Peter K yesterday. So let me summarize this. So jana tena tulikuwa tunangojea saa 2 twende, tulikuwa tunangoja kitu.
Naomba ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hii nikupatie time ama? Nikupatie timer.
No, yeah, 1 minute, 1 minute too. So yesterday again we were going to arrest him.
Nimeweka timer.
Tulikuwa tumekubaliana sisi wote we were going to arrest around saa 2, saa 3. So nani pia akakuja hapa juu akaanza kutaja majina, na after kutaja majina wale watu wakakuwa disappointed, and that is how the case was cancelled. That is how hatungeweza tena kushika Peter, na kuna messages nani ataonyesha bado na huyo DCIO mwenye alikuwa anatupatia information that tunaenda kushika leo, but after ameona majina zao zimetajwa online akaniandikia messages kama amekasirika sana, hata mimi nikamwambia I'm disappointed. So na kuna ile yenye itaonyesha we were communicating with a closed person to Peter na everything was there, na kitu yenye inaonyesha pia that hakuna mahali tuliongelelea about 300K kuchangisha TikTok. Kuna mahali Cindy alijitolea na roho safi ku appreciate watu wenye watatusaidia kutoa Peter, akawaambia mkitupatia huyu mtu I personally will appreciate you na 40,000 hakuna mchango itafanywa TikTok. Na hii iko hapa, iko hiyo recording iko hapa hadi mwisho. Huyo nani alijitolea sana, na sahii hapa anapigwa, sijui anapigwa mawe.
Recording your own.
So, wacha acheze mpaka mwisho sasa.
Ah,
That's all. Thank you. So James betrayed us, that's why I felt bad, na nikasema, nikakuja leo nikasema leo mimi naondokea hii kesi ya Peter K kwa sababu the victim anatu betray, I feel bad. So that is it. And then another thing, I didn't say 1 minute, Your Honor.
Ewe ala
One minute, Your Honor. I didn't say I'm going out of this court.
No, tosha, tosha, tosha sasa. Tosha, tosha, tosha. Mute, mute, mute. Niweke moderator sasa.
Your Honor, I said I cannot handle only Peter's case.
No, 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 no. No, no. Ukitaka kulia sasa leo. Au ukitaka leo hata kutaka kujitumikisha kisima.
Other cases I can handle. Thank you.
No, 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 no. Okay, guys. 1 minute, 1 minute every time. I have been so fair. Mtanikubaliana na mimi guys. 1 minute, 1 minute. And then allow a lot. So Tutojo, are you ready with those nini? Nataka kuuliza DCI kwa moja lakini sasa nijibu.
Very ready, Your Honor.
You are very ready. So guys, siko baya, napenda wanawake sana. Na mimi napenda ule mchezo wa pale kwa Adam na Hawa pale kwa shamba la garden. Kama hivi ndio wanafanyaga mpaka kwa kitanda, mwanaume atatoroka. Unajua unamwambia mtu nimechoka, anakuambia endelea, endelea, 1 minute, endelea, endelea. Utajikuta asubuhi umeamka hivyo. Huyu mwanamke atakuwa hata kwa kitanda yawa. Okay.
Lazima ufike kileleni yaoni.
Tutojo
Lazima ufike kileleni.
ai huyu.
Kama hujafika lazima uongee. Thank you.
Lazima uongeze. Okay, endelea. Tutojo approach hapo kwa kizimba tafadhali tuchezee. Na kama ni mrefu zaidi pia tutachoka tu. Endelea. Ai.
Lakini amedelete ingine hapo kidogo imuuze hata yeye mwenyewe, lakini sawa.
When you do that unajiforwardia kwa simu nyingine haraka haraka.
Amedelete yenye ingemuuza. Anyway.
Haya, weka, pandisha kwa kizimba hapo juu. Pandisha Tutojo kwa kizimba. Alafu zikichezwa unyamaze, no explanation, it will explain itself.
Tusishikanishe hii maneno sasa,
You ushatuambia kila kitu. Tutojo dog. Nani sorry, DCIO. Ai kini kingeine ni mwa. DCIO kingeine lakini no sawa mwa.
tusishikanishe hii maneno sasa. Kwanza information ikuje jioni, msiende kwa garage.
Ona James ona kino kingei.
James alijificha, wakachukua na askari wengine hapa watano, wakaenda mpaka kwa garage.
No ingei no pa hata izuru ila kuingia maana kitu kitu ingei.
Sasa Gachoka amepigiwa na kijana wake wa askari haina jamaa kuna mask.
Ehe. Umeanza kucheza?
Yes.
Okay, play it.
Ai, jaji hata yeye mwenyewe asikizi. Haya, let me play these audios. Open.
Mwambie tusishikanishe hii maneno kwanza, kwanza information ikuje jioni, msiende kwa garage. James amejificha, wakachukua na askari wengine hapa watano, wakaenda mpaka kwa garage. Sasa Gachoka amepigiwa na kijana wake wa job. Kuna askari walikuwa hapa saa hii na jamaa ako na mask. Mask ya black. Sasa hiyo James amekaa hapa na mimi nimekaa hapa. Sasa ndio nimepigiwa simu
Ametuacha hapo.
Imagine mimi na deputy,
sasa. Mimi nikamwambia uongo, hakuna mtu ameenda hapo. Huyu ndiye amekubali ati wao walikuwa.
unaona mimi na deputy, ngoja mimi na deputy
Let me ask you, mbona mliamua James aende? Mbona mliamua aende?
Hapana,
Ni yeye amejificha kabisa.
Tumemtuma kwa hiyo tunampigia hiyo, tulikuwa na huyo askari sasa tunatafuta ile data
ni kama saa hii nilimwambia, nikamwambia enda uliza nani amesema yake. Sasa amefikisha ameleta hivyo tu. Sasa yeye ametoka hapo ameenda
akaenda akafanya mambo zake
Amenyemelea. Venye nimeanza kuongea hiyo story akanichuna chini.
Kama pia James hataki mtu ashikwe, mnaweza kaa tunafanya kazi na James.
sasa.
na James, uliona jana ni kama anataka pesa.
Anataka pesa.
James anataka pesa, so anatuharibia hizi kitu.
Hata
Have you told Lady J?
Bado ndio nataka sasa, itabidi nimwambie juu venye James ana
Hapana, usimwambie kwanza, usikimbie
ngoja kwanza,
by the way,
kwanza kumwambia.
And don't involve James sahihi kama mtu anatafutwa.
ngoja
Cause unaweza pata James ile side ingine anapewa
ndio maana nataka kumtumia fare aende home.
wana communicate.
Okay. Ile information tumerudi kujua, James is a friend of ours. Prophet ni rafiki yangu, Gachoka ni rafiki yangu. Nashika. Lakini sasa hata huyu Gachoka tumerudi, mimi kuna mtu amempigia simu rafiki yangu ananiambia, Washira unajua ni aje? Gachoka alikuwa kaki. Mimi nikastuka juu ni mtu najua baba yake walikuwa wanasoma na mama yangu. Yaani ni watu tunajuana sana juu tuko mtaa moja huko. Sasa maisha ya mtu ya huko ndani huwezi shindania nayo, unaona? Juu hata huwezi jua kila mtu venye anakaanga maisha yake.
Hata mimi juzi juzi nimekuja kujua kazi nangu ni gay, ikanipiga shock sana.
Basi sasa shida yenye iko James, kuna mama alijitokeza juzi.
Huyo story yake niko nayo, niko na evidence. Hiyo niko na, hata huyu mama namjua vizuri sana. Niko na evidence.
Ati
Ni ukweli
Ni ukweli.
alitoka kwa James, ati alitoka kwa James juu ya kufua macho kwa longi.
Ni ukweli huyu mama. Huyu mama ni ukweli walikuwa wanaoana na James.
Ati alikuwa anawekwa kwa gate, jamaa anaingia,
I have evidence 100%.
na kuna photos.
jamaa anaingia, jamaa anaingia, anakujiwa na wanaume wengine.
Pamoja.
Mama akitoka kwa mlango
Si amezipatia
Si tulete kotini hiyo kesi,
kuangalia na anaulizwa, unajua hapa iko
Tuipeleke.
tuipeleke kotini juu James anakataa.
Au hiyo naye ni ukweli.
Akirudi kutafuta mjamaa, mjamaa patikani, ako chini ya bed. So inaonekana huyu bado anafanyaga hiyo biashara, lakini pale ni deal done sawa. Pesa yenye wali agree jana, tena nimesikia wali agree 150,000.
Wewe hujakaa chini Jackie, uangalie James vizuri vizuri.
Yeye akapewa 50. Sikiza, yeye akapewa 50, ikabaki 100.
James huyu.
Anakaage.
Ikabaki 100. Venye ilibaki 100, wenye
Wacha tumsaidie kwanza. Sisi wacha pasta ashikwe kwa sababu ya watu wenye ametesa, wenye wako innocent.
Exactly. Yes. Lakini jamaa hii maneno anafanya.
Lakini si juu ya James. Si juu ya James.
Hata James huyu
Na ndio anaona labda
Hata ukimwangalia tu tells you.
wacha nikwambie, hii James anakaa ile wa kugongwa.
Hata nje yenye anatembea it tells you. Wa kugongwa.
ndio
James hata kuongea, unaona hata picha venye alikuwa anafanya kwa picha. Ukitaka kugundua mtu, mimi am very sharp. Hata time yenye alikuwa ile mara ya kwanza, msichana aliniambia huyu ni jamaa ama ni kijana? Nje alikuwa anatoka bedroom amejifunika bedsheet. It was so weird kwa msichana. Anaenda hapo nje hiyo kiti hapo mbele.
tembei kama mwanaume.
Ndio James ile maneno hapa.
Si maybe anatembea hivyo juu alifanyiwa hivyo huku nyuma.
Acha nikwambie, wacha nikwambie. Mimi nimekuja nimesoma hii kijana. Ndio jamaa kuja hapa.
Wacha tusaidie. Huyu pastor naye kushikwa ashikwe.
Ni venye story ilikuja,
Juu wapo aliona pesa.
pesa alirukwa 100.
Alikuwa mimi.
Alirukwa 100, lakini chwani alipewa. Hata Gachoka alituambia huyu alilipwa 50. Mbaya na huyu mtu. Na Gachoka anashikwa na stress sana. Hiyo yenye tulipiga picha, Gachoka mimi aliniambia, huyu mtu kijana alilipwa 50.
Kore, ati huyu alilipwa 50. Kwa hivyo ni kitu iko.
Mimi natafuta hapa.
Unajua nilikuwa nataka kukuambia but mimi no. Hata mtu wa kabute mwenye alikuwa anambeba hiyo
Wacha nikwambie.
Wacha tulete huu dem kotini ndio tutapata ukweli yote.
siku.
Sikiza Cindy, mimi naweza kuvutia Gachoka.
Na let me tell you, wacha nikuambie bro, jamaa wa kabu alimbeba namjua.
Mimi naweza kuvutia Gachoka akupe story yote.
Jamaa wa kabu anaitwa Simon, ni best yangu. Tulia before ninunue nyumba, tulikuwa tunaishi naye pale White House, lakini alikuwa nyuma ya apartment. Na 10. Huyu jamaa alinipiga. Unajua alikataa kumbeba. You remember that? Akimchukua annex. Wewe ulikuwa unajua story.
Your Honor, is it in order kuendelea kusikia umbea or I go to the next one? Advice, please.
Sina counsel, Truth Dog.
I don't think
Pause hapo. What I learned about that ni kwamba you can see very clearly, asitetei mtu kwamba hawa ni watu Cindy Jeff ana lead maongozi kuongea na huyu jamaa anapewa more of umbea more, rather than being investigated or akuwe investigated aseme ukweli. They are talking too much mpaka now DCIO exposing that this guy is a real gay, yani sorry, ni ule mrengo wa kushoto, na Cindy huku akipiga fitina kwamba msichana wake wa kazi aliona James akiwa anazungusha zungusha matako kwa hali ingine ambayo ni ya kutaka sana na kujifunika leso hapa kwa hapo, unaelewa this hii ni umbea, that is not a tangible evidence. So na inaonekana wanasema kwamba wapeleke msichana walete kotini waongee ikuwe ABCD. What they were talking about, instead of protecting James, they were ni kama walikuwa wanamuuza pale, alijaribu kuonekana vibaya. Go to the next one, please. We are also, don't forget that we are releasing you, but we want you to release you in a good faith. DCIO pale kuombea kunafaa sana, lakini si kwa investigation. Twende, endelea. Second one.
This is the second one. I have three.
Uongo. Maina. Ngoja.
Akashuka ni mabeshte.
Maina, hi darling.
Hey, how are you?
I'm good.
I'm good. Uko fiti?
Play the next one first.
Yes, hiyo la juu.
Supposed to be talking, tafadhali mute yourself.
Ni sawa.
Huyu ako na baba hapo chini. Unajua unaongea vitu zenye.
Unamjua?
Yes.
Ndio Gachoka anakuwa na kipara hapa.
Mwenye ako na ana nywele. Wewe unaongea vitu yenye unajua mbona.
Si Gachoka ndio huyo ama usidhani kuna Gachoka mwingine? Huyo ndio Gachoka sasa.
Mimi sijakuwa venye nilirudi kidogo last year,
Ya prophet hivi sasa.
Kuna kabaridi.
Nikaambiwa na mtu beshte yangu anaishi hapa, akaniambia Mwanzo.
Akakuuliza uliona shoti ngapi? Alilala hiyo siku.
Nilikuja hapa hosi. Nikapigia Gachoka naye alikuwa hapo, nikamwambia
Ulikuja kwa nani? Kwa
oh, Evans. Sasa ni
Evans.
Kwa na jina wako wako na jina fulani hapo. Naye watu wake walikuwa hapo. Wagonjwa hapo.
Hapo mimi nafikiria ni hii ya Dr. nani iko hapa hiyo modern.
Modern.
Niko mwenyewe ni best yangu sana mwenye modern.
Anaitwa wako na kajina fulani.
Haya, niko poa, nikungoja.
Aje? Haki nyinyi. Kai. Mnanituma chini kuiba alafu mnalipua huko nyuma hata nimeondoka shule.
Pole pole. Unajua investigation ziko huku kule.
Dr. Sulwe. Sulwe ni best yangu sana sana sana.
Kunaenda aje? Aya, hebu tupe news sasa.
Mimi niliondoka na tukasikizana, wacha niende, na nikaenda. Na nilipita hii wao walipita hiyo Ol Kalou, walipita I think kwenda ni huku mji ingine Ol Kalou, unapita Wanjohi. Mimi nilipita Naivasha, nikaingia ingine nikapita huko. Nikafika obvious hatukuongea, nikamwambia nimefika, kulikuwa na mazishi. Nikampata mazishi ishe, nikamuita, nikamwambia venye mambo iko. Nikamwambia you know something, ili hii kitu ishe. The more tuna hide, the more tunaishi na wasiwasi na
Inakuwa worse.
Na waste time.
venye na wewe uko available. Let's get this guy. Twende waziwazi mchana mchana, twende kwa sababu wewe hakuna mahali unamentioniwa anywhere.
Tumalize once and for all.
Yeah. Tumalize hii story once and for all, ubaki ukiosha hiyo guilt, lakini haujipiti anymore na garage yako itakuwa poa.
Yes.
We really talked. Tukaenda the in-depth, nikamwambia he trust me, na tukasema ni sawa. Akaniambia basi mimi haina shida. I will do that as long as nikuwe assured that mimi sitakuwa implicated kwa hii, kwa sababu mimi sitashika.
Kwa hiyo story.
Nikamwambia I'm giving you my word, my honor.
Yeye anakulanga yenye amepewa.
Yes.
Jaribu.
Nakupea honor yangu.
Yes.
Nikamwambia if anything, hata kama huna wakili, I will give you a lawyer mwenye utamwambia hii story, wewe utaenda kama, na nikapigia Nyoike, unajua Nyoike?
Yes. Hata tunaweza andikiana.
Nikiwa Central.
Yes. Nikampigia, hata ukiangalia nini zangu ziko hapo. Nikamwambia, akasema the most inaweza happen kwa Gachoka anaweza kuwa PW1, prosecution witness 1. Unaona? Kwa sababu hata kwenda kwa hiyo gari si Gachoka alishika James akampeleka. James hata jana tulikuwa na yeye alisema walisikizana twende kwa hii gari, hata tukamuuliza pamoja,
Exactly.
Ati hii gari iende.
ulienda aje nyuma? Yeah, ulienda aje kiti ya nyuma?
Aliingia peke yake.
Kuna mattress. So hiyo yote ni voluntary. Na tukasikizana vizuri na akasema acha tumalize mazishi nirudishe wazazi nyumbani. Then from there kesho nikwambie venye tutafanya. Hata sijamaliza 30 minutes hiyo simu kutoka kwa Maina. Na simu anapigia, amepigia Gachoka. Hii huku kumejaa askari. Gachoka tumeachana, mimi nimetoka, akanipigia hebu rudi kidogo, nikarudi. Akaniambia umeniambia aje sasa right now? Sasa kuna askari kwangu kazini. Niuliza kwa I called him. Niuliza Mashira,
Nilikuwa tu nimekaa hapo.
unafanya nini? Si tumesikizana sasa, then I called you. Haya, then sasa Gachoka akaniambia nifanye damage control. Naelewa.
Your Honor, unajua anacheka nini? Hii ni maajabu.
Eh?
Damage control. Hata sasa nikikuja nimemwambia kila kitu. So na mambo iko hivyo, ako ready kutusaidia hata ni given time.
Ako ready.
Unaweza mpigia Maina na ujifanye hayuko
Lakini
Mpigie.
hapa.
sitampigia nikimwambia tuko hapa, hakuna nini nini.
Mwambie tuko hata kama nitaongea na yeye.
Mwambie.
Yeah.
Hata nikiongea na yeye ni sawa.
By the way,
Hata akisema tuende saa hii mimi niko ready.
Usimpush, usimpush.
Yeah.
Kwa sababu alipanic na hiyo nini.
Sa nitamwelezea what happened.
Hiyo askari ilinishtua, I was so mad.
Now that shows that we were to arrest yesterday.
Hello bro.
Yes.
Uko sawa? Umesimama mahali?
Nimesimama mahali.
Sawa, niko hapa na DCIO na beshte mwingine. Nimewambia venye tumeshinda. Yeah.
Hiyo.
Jacqueline,
Oh, okay.
na nimemwambia venye tuliongea, so ili wajue venye tumesikizana, venye tunashirikiana na hii mambo. Naongea na Jacqueline. Shika.
Hello.
Hello Gachoka, how are you my brother?
Fine, thank you.
Oh, mi ndio Jacqueline.
Ehe.
Najua umeniona tu kwa mitandao.
Niliona tu sasa kwa TikTok sana ninatumiwa tu nione.
Ehe.
Au nikakuonea hapo.
Okay.
Yes.
Sasa nimeona tu hii mchezo ya paka na panya ili tumalizane tu nayo.
Okay.
Mimi sina shida na wewe at all.
Yeah.
Na si unajua ile kitendo rafiki yako alifanya si mzuri na sisi wote tu,
Kabisa.
so mimi sina issue na wewe, nilikuwa naomba tu kama unaweza tusaidia tu at least, unaona hata Peter akijitokeza hivyo hii kesi inaweza isha haraka, lakini akiendelea kujificha, yes, akiendelea kujificha kuna watu watakuwa affected hapa katikati including you.
Kabisa. Naweza kuwa simple. Okay.
'Cause unajua watu tena vijana wanapanga sijui ku occupy garage. Tunaona sasa after nimepeana gari garage kwako nini, so na nikasema
Your Honor, I hope you are noting this down. Your Honor, please note this down.
I'm not it down. I'm not it down.
This is our DCIO.
I'm not everything. Yes, please play it.
Jesus Christ.
hakuna haja uumie juu ya mtu.
Kabisa.
Yeah, that's why nikatafuta at least hawa watu nikafanya investigation, nitafute watu wako close to you at least wakuongeleshe, tumalize hii kitu kiroho safi tu. Mi sina roho mbaya sweetheart.
Tutasaidiana, nijiambie Maina, nitajaribu juu chini nione ama naweza kumpata. Sijakuwa mimi tukicommunicate, unaona huka alitoka na kutoka Nairobi, but I try my best.
Okay.
Pata tu hivi Maina ajue and then awa inform.
Sawa.
Na juu already sasa mmenipea hiyo green light ya kuweza kuangalia kama nitampata, hiyo ni sawa, nitajaribu.
Sawa. Alafu pia unajua pole polisi walikuja kwako ni juzi sikuwa nimewa inform what is going on, alafu bado tulikuwa tunangojea ripoti kutoka kwa Maina.
Okay.
So najua pia wao wako investigation yao na mi niko yangu kivyangu.
Yeah.
But sasa sikuwa nimewaambia, but sasa nimewaambia wa hold on wasifanye anything.
Aha.
Nikawaambia kuna tunaongea na wewe kwa ground, wasiharibu anything ama kushika mtu yeyote.
Sawa sawa.
Wakasema sawa.
Okay, ni sawa basi, asante kwa
So hiyo iko tu sawa.
Okay.
Yeah.
Ni sawa, wacha tutakaa tukicommunicate na Maina kesho na nione ile effort tunaweza put kuona kama atapata hapo kuona take.
Okay. Sawa. Aya, sawa. Yeah, kama hata kama uwezi taka kumentioniwa hatutasema hata ni wewe, bora unatuambia tu ndio huyu hapa, sisi tunaenda na askari ni hivyo.
Sorry? Usikii.
Nasema hata ukitaka ikuwe private, Peter asijue that ni wewe umempeana, ita happen tu ni kama ni askari walimlocate wakampata. Sasa hakuna mtu ata
Okay. Ndio maana nasema lazima nidili na Maina. Sasa nikishajua already mahali yako, sasa tutatumia Maina ana issue.
Chonjo, chonjo. Thank you so much.
Okay.
I have a blessed night.
Gachoka, mimi singefanya hii kama sina assurance ya hawa watu ati hakuna mahali unaingilia
Like to explain that?
Na security yake pia.
security yako na kila kitu.
Yes.
So wacha tushirikiane, ukimtafuta kesho tufanye nini, alafu tutawaita. Sisi hatutahusika anywhere, tupeane huyu mtu, ujitokeze ili ufanye kazi yako.
Na afanye kazi yake free.
Asante bro.
Yeah, that shows, Your Honor, that we were to arrest yesterday and we had talked with James akakuja akaharibu.
Hawezi kuambia hata wakiongea amejua. Kabisa.
DCIO, please mute, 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 mute. There is nothing to show here.
Sasa hiyo ndio kitu mimi ilifanya
Awekwe private kabisa, hata
Exactly.
ilibidi leo
Peter asijue ni Maina
Exactly.
siwezi taka.
Yeah.
huyu nani, hata huyu Gachoka asijulikane hata TikTok chochote.
Hao wote. Yeah.
Story yake mpita mtoto wewe Peter kwa
Imeisha.
Alimpigia tukiwa na yeye. He called him.
Isipelekwe TikTok haki.
Yeah, tukiwa na yeye na akaniambia yes, nikiwa na nikamwambia mimi Afrika, akaniambia siwezi kupea namba for many reasons.
Alimpigia Peter mkiwa naye. Kai.
Anajua kwenye ako, but sasa hii kwenda kuona hapa ilimess kila kitu.
Unaona venye nitawaambia
Usijali na hiyo.
Polisi hawakujua.
Gachoka akipeana kitu na huyu Maina akae compensated sana.
Ni kwanza foro.
Watakuwa compensated. Si tuliongea jana.
Mchango nayo
Lazima tufanye mchango. Niliwaambia
Sisi hapo mkituachilia.
Ah, mimi
hatutawaachilia.
Sijui nyinyi mtabaki wapi?
Your Honor, note that it is DCIO saying lazima tutafanya mchango. No.
Also, Madam Prosecutor and everybody is not in.
Yes, walisema wakuwe compensated.
Order, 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 Madam DCIO. Order, Madam DCIO. Go ahead.
Yeah, tukiwa na yeye Yes.
Alimpigia Peter. Mkiwa na yeye.
Nikiwa. Na nikamwambia hivi Afrika, akaniambia siwezi kupea namba for many reasons. Anajua kwenye ako, but sasa hii kwenda kwa hapa imess kila kitu.
Ah, usijali na hiyo. Polisi hawakujua.
Gachoka akipeana kitu na huyu Maina akae compensated sana.
Ni kwanza foro.
Watakuwa compensated. Si tuliongea jana.
Mchango nayo
Lazima tufanye mchango. Niliwaambia
Sisi hapo mkituachilia.
Ah, mimi
hatutawaachilia.
Sijui nyinyi mtabaki wapi?
Hata nikwambie kweli, mimi hata yangu nitatoa kwa mfuko ni washukuru nyinyi wawili.
Hatutawaachilia.
Kwanza hebu nipatieni pesa yangu ya mafuta surely. Hebu nipatieni pesa ya mafuta leo.
Oh, yeah,
Ilisho
Si ndio uko nayo?
nilitoka hivyo peke yangu leo.
Alienda
Kurushia na kurushia.
Nipe
Sina.
Mimi niliambiwa nitumie
Wacha nitamwambia Queen akutumie.
Hata mimi nakutumia.
Nitumie mbili.
Angalia. Ona Ah, mimi hata si 2,000 nitakutumia.
Kesho pia mjue Gachoka hatakuwa Nakuru kesho. Ataniita kwenye yako. Unaona?
Sasa
Na mimi nitawaita kwenye ataniambia.
Nazunguka tu. Nikifika home najua inashikanga nitafanya.
Tutakupea hiyo 2K hiyo yenye umetumia kwa mafuta leo.
Uko na namba yake?
Yes, Safaricom acha nikupe.
Chukua namba
Niko nayo, niko nayo.
Hiyo ni ya Airtel.
Oh, ni Airtel.
Chukua namba ya Safaricom. Tukompensate hawa watu wanafanya kazi.
Tutawako
Hiyo imeishia. Your Honor, hiyo imeishia hapo. Can I play the third one?
What?
Yes, Your Honor.
At least that shows that tulijaribu sana
Nataka uweke chekesha hapo na kila mtu acheke kidogo. Kila mtu acheke kidogo hapo.
Hey.
Yeah, there is no corruption there, Your Honor. Na hakuna kusaliti hapo. We tried our best to arrest Peter, lakini James akari.
Please don't explain. Don't explain. Let us just listen. Can I play the third one?
Let the recordings speak for themselves. Tafadhali ulituelezea kila kitu. So ema. Sina counsel to the watchdog, cheza ya tatu.
Lazima tuchange. Ah, oh, sorry.
On a Sunday,
Ulisema ulimwambia aende na kama hajakula atapata chakula. Ulisema.
Msichana wangu aliamka akampikia kuku na ugali na managu.
Kila ukamwambia kuna msichana huko. Ndio.
Mpaka mwisho.
Tukaambia hivi, usiende kuchangamkia huyo mama mwenye umepata huko. Unajua vijana naona wasichana ataenda one hata venye amevaa nini nini anza
So akitudanganya ako peke yake, unajua ndio wacha nani tuongee ukweli. Hii kesi kama ni kulipuka ilipuke. Hao wasipakwe umafi, mimi am a very straightforward.
Hata mimi.
Kama mtanichukia mnichukie.
No, sema, sema.
Situongee mimi venye mind yangu iko. James lied to us, eti amejificha pale annex.
Alisema akusema
Kwa Karabat.
Okay.
Karabat.
Karabat.
Ngoja, Hakusema Kalabat.
Uliniambia.
Hii gari uliweka handbrake ndio maana inatudansisha.
Alisema Alisema hosi inaitwa nini? Evans.
Ah ah, si Evans.
Kuna hosi iko pale.
Let me tell you, alisema ako pale Kategoro.
Juu
No, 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 no. Nikiongea na yeye kwa simu niko na nini? That man told me ako Kategoro, ako annex. Unajua annex maliko? Ile annex pale State House. Ako ndani ya Karabat.
Unafanya nini ndani?
Nadhania hiyo ni siku nyingine.
Ati anajificha.
Ah, hiyo siku alilala kwangu.
Hiyo siku alienda usiku.
Unajua alikuwa anatoka ni kama anatoka ndani ya gari tena anarudisha simu eti ndio kabu ongea na yeye.
Alikuwa na charge simu pale Kinamba.
Akikujiwa na kaba alikuwa wapi?
Kinamba.
Alikujiwa na kabu.
Yeye alisema Kinamba hapo chini ya water bank. Hiyo alisema hiyo.
Alisema Kinamba.
Ilikuwa Sami, Saimo na mimi, si ndio?
Kwa gari.
Na walikuwa wameenda
Na mbona anakuambia alikuwa Karabati?
Mimi sasa nikiongea na yeye, siusikii akiambia Lady Jacqueline amemwambia story tofauti.
si mali walikuwa wameenda hapo.
Mimi nikimpea direction ya kwangu, aliniambia ako Annex ndani ya Karabat.
Anafanya nini?
Eti ni security yake eti mpaka huyo mtu mpaka huyo driver basi wamepiga naye Kiswahili.
Ati insecurity yake. Ah, anaogopa.
Kwa hiyo driver unajua aliniambia aje? Eti mimi nimempata kwa Karabati na nimeogopa kumpeleka.
Nilimpata kwa Karabati.
Umesikia?
Ama alikuwa anataka do ya pewe ya BNB.
Alafu akarudi, sikiza, akarudi akaniambia huyu dere amemwacha, hajamfikisha kwangu kwa barabara.
Do ya BNB kwa barabara. Eh.
So me I told him, angalia around uniambie unaona nini. Akaniambia naona fence kubwa. Nikamwambia tembea mpaka mwisho wa hiyo fence, teremka utapata gate.
Juu sisi tulimwacha hapo akiwa stranded, hata ni BNB anatafutiwa ama ni wapi, lakini sasa yeye ndiye alituambia amepelekwa Alvist.
Na huyu mtu anitafutia pengine niishi wapi?
Unashika Alvist, alisema ni Alvist ati mahali ndani sana. Unashika.
We, huyu jamaa hajulikani.
Tukamwambia ukuwe na adabu kwa wenyewe.
Huwezi niambia ujui Ziwa Lounge Bush Hotel.
Sio?
Ziwa Lounge.
Nijua.
Ziwa Bush.
Sijui area sana.
Unaona za maisonette ziko hapo? Hapo ndio nimenunua nyumba. Hizo zinajengwa zikiuzwa. Pale ni mbali.
Sio mbaya.
Si mbali. Hata nimeona tukikuja hivi kumbe si mbali.
Ukiwa siku ya kwanza ukienda utasema ni mbali. But sasa akakaa, unaona? Akakaa the whole asubuhi nikampatia password ya wifi. Niko na message. Nikamtumia password ya wifi. Nikamuuliza utatoka umeongea na Lady Jacqueline? Akaniambia eh. Nikamwambia kama una place ya kwenda unaweza kaa wakikutafutia place.
Piga piga tu sasa.
Nikamwambia utakaa bora nyumba yangu ikuwe na heshima.
Yes.
Huyu msichana ako hapo aliingia kama si yuko.
Yes.
Maid mwenye alikuwa kwangu karibu anichomee nyumba, nikasema itakuwa ina happen hivi. Aye Paul, ote tukwenda. Aye Paul, ote tukwenda. Aye Paul, ote tukwenda. Aye Paul, ote tukwenda. So mimi sina shida. Wacha nitumie password ya wifi, nikamtumia password ya wifi. Haya, akarudi akaambia msichana wangu, si alikuwa amekula breakfast mchele na yani mkate, mchele na chai. Lunch usiku alikula, venye alifika msichana aliamka akampikia kuku, alimkarangia kuku, managu na ugali. Lunch ikafika, before lunch akaingia kwa fridge yeye mwenyewe, of which si issue, vitu ni za dunia. Akatoa soda kwa fridge akaenda nayo kukunywa nje. Nikamuuliza, akanipigia around lunch, akaniambia mimi nachomoka. Nikamwambia basi mimi si mimi unafaa kuambia, utapigia Lady Jacqueline. Eti waambie wakutumie pesa unitumie ya kurent nyumba. Nikamwambia I won't.
Eh.
Mimi hatujazoeana kufika hivyo, unaona?
We,
Nikamwambia okay, eti unajua wewe anaweza kukuamini juu wewe ni beshte yako. Nikamwambia Lady Jacqueline was looking for someone.
tutokeni hapa. Ndio nimtumie fare nimwambie tumeenda.
Tokeni hapo.
Yeah. Kuja, kuja utry.
Mimi mama ninashangaa. But msichana wangu wa nyumba alicomplain, alimuomba towel akutumia, akatumia kakitambaa kepesi. Alikuwa kwa kitanda na alishinda nayo nje na kifua kwa balkoni yangu. Yaani nikasema ikuwe bwanangu anakuja Kenya bila kuniambia, apate mwanaume amekaa hapo nje.
Kwa kumbe. Wewe ndio ulimuita.
Andika kidawa akasema
Waguza ni
We, na mimi nishaambia ili wanaume una
Your Honor, imeishia hapo.
Now, I request this court to tell me.
Sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, Truth Watchdog for playing those audios or videos.
Now I request this court to tell me ni wapi nilibetray the court and the betray the work that I was doing ni wapi. Tell me. Thank you.
Is our judge around? Judge.
I'm around.
Okay.
Yes. So,
Sawa, kesho.
Yeah. So, Where do we start, guys? Oh my goodness. There are a lot of loopholes there, a lot of not investigations. But let me, before I put my words, let me hear what other senior counsels wanaweza sema kuhusiana na hizo records wamezisikia. Hii kesi sitawadanganya, between Kiarie and DCIO, hata leo hatuwezi maliza, unaelewa? Ni kesi.
A last one, Truth Watchdog, kuna record ni screenshots to show that I was doing this with my heart and we were to arrest yesterday. Kindly present the screenshot.
Yes, no problem. So, senior counsels, how did you understand these videos? Na mkuwa haraka haraka, hii kesi naona tukiadjourn tena, but it's now becoming draining. Wacha nianze na nani? Wacha nianze na our able Madam Prosecutor, please approach the bench. Thank you. Madam Prosecutor.
Sorry, Your Honor. Sorry. Say that again, Your Honor.
Yes, sir. Nataka wewe ndo unaanza.
Yeah.
But okay, let's start vile tunaanzaga. Wacha senior counsels wa approach the bench kulingana na hizi recordings vile wamesikia.
Yes, please, Your Honor. Yes.
Na si mahubiri, mkuwe tu brief kulingana na hizi recordings. So nitachukua nani? Nitaanza na
Kindly let me be the first one because I want to drop.
yes, go ahead. Go. Yeah, go ahead.
Okay. This one goes to James directly. I just want to know, are you seeking for justice or are you seeking for money? Because we have had a lot of recordings, we have had a lot of head on between you and Jacqueline, because inakaa mlikuja mka disagree at some point na mkaelewana at some point. There's a little bit of truth in everything that is being said, but everything else is malicious. So my question still is on you, James. Are you looking for justice or are you looking for money?
James upo? James upo?
Kama anaweza kanirespondia hiyo, that I will really be grateful. Is he looking for justice or looking for money? Because he's more interested in money.
Thank you, Queen, for the question. Because you've asked me a question and you've already helped me, you helped me answer. Umeniuliza kama anauliza kwa nani because you said I'm looking for money. So let it come from me. The moment I went and reported this matter and followed the legal process that is required of me by the law, I followed the process because I knew I needed justice. I'm done.
Just a minute, Senior Counsel Truth Watchdog. Am I allowed to cross-examine James? Because this is not looking good. Am I allowed to do that?
I wanted us to talk about how you had the videos. No, sorry, the recordings, the evidence there.
Yes, the audio is.
Then the cross-examine, I think we can do it later on because we still want to your take on the audios, please, or the evidence presented by DCIO pale.
Okay, let me be clear. James, I have nothing against you. I'm just following from everything I've heard through the recordings from DCIO and from the speech from both of you, muki encounter in different categories yenye mlikuwa mnaongea. From the beginning, as from Cindy Jeff, you occupied her home and you're very comfortable, and that was a lady's home, which to me that is very irresponsible. This is a second time you're also encountering kwa hiyo nyumba yake being accompanied by DCIO. And also wewe ndio I believe ulikuwa umempatia direction kwenda kwa hiyo nyumba.
And also to put you back kwa hizo recordings zenye lilikuwa nimesikiza ya kwamba ulikuwa you are more interested when someone uttered to you when you take this case to court, real court, the guy is going to be someone to remand for 14 days as you await for agreement. When you heard there was an opinion for you being paid, you're more interested in it. And if you're saying you're looking for justice, I believe from the beginning haungekuwa unaibika, because when I first heard your story, you didn't even want your wife to hear about this. You were very hectical about her finding out about this, which is fine, we understand. But if you don't want your wife to hear about it, already she knows about it. This is TikTok and this is public, so she knows everything that is happening. So kama unasema you want it to be private, some people hautaki wakuwe mentioned, and already some names were mentioned yesterday. You're just becoming fishy and you're not coming out of the box. So how are you going to be helped when wewe mwenyewe haujui kenye unataka? I know it's painful and maybe difficult and maybe confusing at the same time, but you have to be clear yourself, because yesterday DCIO mwenyewe hakuwa anajieleza vizuri, but from the recordings that you're hearing, apart from also her being fishy at some point, where everything, the arrows are leading back to you, James. What's up? What do you really want to be the solution to this? Because unasema you want justice, you don't want money, but you're in the collision of interesting to be on more of the money terms.
Justice or money? Ama I didn't get the question.
Yeah, I think it's a yes or no. This is a very simple question, Sir James.
I want justice.
Thank you.
And that's why this point of not arresting Gachoka did not sink in me. That's why I sent the police officers to arrest Gachoka and his cars. Thank you.
Your Honor, may I approach the bench?
Sure. Approach the No.
The last one. I am so sorry. This is the last one.
We are Senior Counsel Sandy.
Just the last one. I think it will help.
We are not cross-examining.
Just the last one.
We are not cross-examining Sami.
This is not a cross-examining. This is just a question to DCIO.
It's about what you add in those evidence, because also as James hajatuletea evidence yake.
Your Honor, just pardon me. I have a question for DCIO. This is directly to her. I just want to know why she was sending the victim to be taking recordings from the police station. It didn't make sense to me at all. If she was investigating privately, why would you send a victim to be doing the collection?
Okay, let me answer, Your Honor. We were together
Please go ahead and be brief, tafadhali.
Yes, let me answer, Your Honor. Yeye ndio ako na kesi na akienda kuitisha anything pale ni yeye anaweza pewa. Mimi siwezi pewa because I'm just there to help. Thank you.
Approach the bench.
Okay.
Okay, first of all, thank you so much for the time. I'd like to address the jury. Stop with that DCIO is innocent, only that she was helping a professional gay. Already that means we have made a decision on this. I urge you respectively to stop with that. James, I want to ask you a question before I proceed with the recordings. Why is in these recordings, have you heard yourself? Are you in these recordings?
No, I didn't hear myself talking anywhere.
Thank you, Your Honor. So this is so disrespectful of my jury as I represent you. We are judging this guy and his voice is not in any of the recordings, yet we were targeting the 300K. Why are we losing focus? Anyway, Your Honor, according to the voices that I've heard, this is what we call in these courts victim intimidation and harassment. Instead of protecting the victim, Your Honor, what I have heard is they are discrediting them, which can be used to manipulate the case. My point number two, Your Honor, the dereliction of duty. Law enforcement officers are supposed to focus on evidence and arresting suspects, not tarnishing victims' reputations. Your Honor, this is obstruction of justice.
If officers are working with the accused's helpers, they could be actively sabotaging the case. I don't know why the jury is not getting this. Number four, Your Honor, abuse of power and corruption has clearly been heard. Officers might be receiving bribes or favors to turn the case in favor of the accused. Number five, as my last point, Your Honor, perverting the course of justice. Any interference with the legal process could lead to disciplinary actions, suspensions, or even criminal charges. I don't know why we are making fun of James. Thank you, Your Honor. Na hata kama ni gay, did he deserve to be sodomized? So sad.
Senior Counsel, Truth Watchdog. Any other senior counsel?
Can I answer Truth Watchdog, Your Honor?
Please go ahead and be brief, tafadhali.
Okay, Truth Watchdog. This recording shows that James was going behind our back as we trying to get justice for them. Unaona? He was going behind our back. Umesikiza hiyo recording vizuri vizuri kabisa, venye huwa anafanya, anataka pesa, afanye hii, afanye vile, afanye vile.
But
So,
Objection, my lord.
what is the evidence? Where is the evidence that he
Objection, my lord.
and
All of these
is
then
are hearsay.
going against?
wait, wait.
It was not about going behind your back.
Another thing is, wait,
It was about proving that he wanted 1 million, he wanted 300,000.
Order, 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 order.
But where is the evidence that is
If you want to
I was talking,
showing that
object,
Your Honor.
James Kiarie was going against
if you want to interject, order, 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 order.
I was talking, Your Honor. That there is, thank you.
Can you finish?
There is another audio of him talking that musikate simu, lakini nimeona alikubali hiyo allegation that alikuwa anataka 1 million, alikubali. That's why sijatuma hiyo recording. But kama mnataka nitume nitatuma. It's a long story, but maybe nitakat kidogo nipate hiyo part akiongea.
DCIO? You had all the time to send all those recordings. So stop with the crap.
No, this is what I'm saying. That is why I didn't send, because he admitted.
You had all the time to send all those recordings.
He admitted.
You could have sent all those recordings.
Alikubali. Alikubali that alisema atataka pesa.
So right now we are going with the recordings that you have sent.
Order, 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 DCIO, order,
We are going with the recordings that you have sent.
Alikubali.
finance, order, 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 order.
Wacha kusema I should have sent.
I said order. Can you finish, DCIO?
The reason why sijaweza kutuma the other recording, it's a 54 minutes. Naweza fungua kamera muangalie. So kitambo nitafute the mahali alisema fungeni kamera, fungeni kamera. Na aliongea mambo ya pesa.
The recordings that you already talk about the recordings, talk about the recordings that ambazo umezituma, the ones ambazo hujazituma has nothing to do with this hearing now.
Yes, asha admit. Yes. Yes.
Unless utusikize, tutasikia.
Okay, the recording. Okay, the recording yenye nimetuma, it's a clear evidence that James is a, sijitaki kutumia hii jina con, but he lied to us in so many things. He lied in so many things. Hata kuna mtu hapa alikuja akasema James lied. The person nimesema aletwe kotini. Na naomba sana huyo ex-wife wake akuja hapa aeleze everything. So wacha nisiongee sana, record imeongea everything. Na pale mbele I was trying to prove to you that what James said about me, that nilisaliti koti, nilisaliti na sikutaka kusaidia in any way. Nimeprove to you that I tried my best. Nilijaribu even kusweet talk this person mwenye ako close to nani ndiye atupatie Peter. This shows that I was doing my work as a DCIO of this court. Na hii pia inaonyesha kuwa we were to arrest the person yesterday na he interfered akituma watu kwa garage waende wa occupy, akijua this is the only person mwenye anatupia information. Umeelewa? So this is the reason why nimeplay hizo audio to show you that I did my best. I didn't betray anybody. There was no agreement ya pesa that 300,000. It was like, yes, tutachanga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.